Kama unataka kufurahia tendo la ndoa kwenye ndoa, nasisitiza kwenye ndoa, sio shagalabagala tu. Kama unataka kufurahia tendo la ndoa, kama una kiu ya kufurahia tendo la ndoa, kama una kiu ya kufurahia tendo la ndoa na mke wako au na mume wako, ikibidi ukamuulize, mume wangu, unapenda kufurahia tendo la ndoa? Mauki kuna kitu kafundisha. Mke wangu, unapenda kufurahia tendo la ndoa? Mauki kuna kitu kafundisha. Kama unapenda kufurahia tendo la ndoa, naomba nikwambie topic hii inakuhusu sana. Na kuna vitu vichache nataka nikupe kama vinne vidogo vidogo ambavyo inabidi muvielewe ili mfurahie tendo la ndoa. Mimi ni kati ya watu ambao natamani na napenda sana wanandoa wa enjoy tendo la ndoa. Hivi jamani, mnajua tendo la ndoa sio kwa ajili ya kuzalishana tu watoto, hapana. It's for our companionship, it's for our bond. Lazima wanandoa wasaidiane kwenda bond. Sasa mkiyaelewa haya mtafurahia tendo la ndoa. Mkiyaelewa haya manne mtafurahia. I promise you, lazima mtafurahia tendo la ndoa. That is a guarantee. Mtafurahia tendo la ndoa. Jambo la kwanza la kuelewa, elewa uhalisi wenu. Elewa namna mlivyoumbwa. Elewa tofauti zenu za kijinsia za kiasili. Elewa uasili na uhalisi wa maumbile yenu. Mkishajielewa, mtadevelop kujipenda kwa sababu mnajijua, hamjakosewa, ndivyo mlivyoumbwa. Kila mtu kaumbwa ana strength zake when it comes to mwili na mwili when it comes to sex. Mtajipenda, mtajithamini, mtajijali. Hivyo vitu vitatu vya kujipenda, kujithamini, kujijali, kitaalam tunaviita self esteem. Na self esteem ikiongezeka, utakuta wewe mwenyewe unapenda tendo la ndoa. Na wewe mwenyewe unapenda kufanya hilo tendo la ndoa, sio kulipenda kwa kuliongelea na kulifanya. Na utajikuta unapenda kushiriki na mwenzako, unapenda kumappreciate mwenzako kwa sababu self esteem yako iko juu. Wengi tunakuwa na changamoto kwa sababu self esteem yetu imeshuka, hatuyajui maumbile yetu and we don't appreciate that. Kwa hiyo low level ya self esteem inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo elewa uhalisi wenu, hebu fahamu Mungu alivyowaumba na utofauti wenu, especially when it comes to sex. Tafuta somo ambalo nimewahi kufundisha hapa, tofauti za kijinsia na jinsi zinavyoathiri mahusiano. Uone jinsi ambavyo mwanamume anatofautiana, mwanamke anatofautiana, ili muweze kuja pamoja mkikamilishana. Jambo la pili, elewa umuhimu wa muda. Wengi tunakurupushana, wengi tunaparamiana, wengi unasubiri tu hajavaa nguo na ndio hapo unamkimbilie. Tunakuwa hatuna tofauti na kuku. Fahamu umuhimu wa muda. Hebu tengeni muda. Jumapili tukitoka kanisani tupate muda wa faragha. Tengeni muda wa kuzungumza mambo yenu ya kindoa. Tengeni muda wa kuzungumza mambo yenu ya kuhusu sex. Msiparamiane au kutumia advantage ya kuchekeshana chekeshana bila kuwa na specific time. Unafahamu kitu ambacho ni cha muhimu utakipa muda mzuri. Watu wengi tuko busy na mambo mengi, na kwenye kujamiana kwetu kunakuwa kwa kama kuku haraka haraka, ni kama mnapishana tu wakati hamna muda mzuri. Sometimes jitengeni, nenda somewhere, kaa wiki mkiwa wawili tu. Fahamu umuhimu wa muda. Tengeni muda, tumieni muda kuongea mambo yanayohusu tendo la ndoa na ndoa yenu. Itakupeni quality time. It is very important kwa wanandoa. Na tatu, eleweni ili mziepuke fikra potofu zinazodidimiza au kuathiri sex life yenu. Zieleweni hizi fikra potofu na mziepuke zinazodidimiza na kuathiri tendo la ndoa. Kwa mfano, jamii yetu wa Afrika tuna fikra potofu nyingi sana ambazo sio kweli. Ni mambo tunayaamini lakini sio kweli kuhusu sex. Mwanaume peke yake ndio ataanzisha sex. Nani amesema? Imeandikwa kwenye Wakorinto ngapi? Wagalatia ngapi? Nani amesema? Hata mwanamke naye ana kiu, hata yeye pia anaweza kuinitiate. Hiyo ni fikra potofu kwamba mwanamume pekee, kwamba mwanamke pekee yenyewe, mwanamke yeye ndio wa kusema yes or no. Sio kweli. Na mimi huwa sipendi hii kitu ya mwanawake kufikiri kwamba wao ndio wanatupa, mtakupa. Kwa hiyo kama ninakupa maana naweza sikupe. Tunapeana. Hata mimi nakupa, hata wewe unahitaji, sio unanipa tu, tunapeana. Sio mwanaume anaomba tu, anaomba tu kila siku, aombe Mungu, aombe mwanamke, aombe mshahara, aombe hichi.
Mnapeana. Hiyo ni fikra potofu kwamba mwanamke ni wa kutoa tu, ni wa kuombwa tu. Fikra nyingine potofu ni kwamba tunafanya mapenzi mwanga hakuna, giza totoro, kama mnatambika. Hapana, hiyo ni fikra potofu. Hakutakiwi kuna sauti, hataki kuongelea, usiniulize kitu, kaa kimya, sikilizia tu kwa masikio. Ni fikra potofu. Mwanamke lazima awe chini. Who told you lazima awe chini? Anaangalia juu kila siku, mwanamke anaangalia chini, eh? Cockroach style. Hapana, lazima muondokane na fikra potofu na mfanye mabadiliko, and you have to be creative kuhakikisha mnafurahia tendo lenu la ndoa. Na mwisho, eleweni umuhimu wa kushirikiana. Tunapokwenda kwenye tendo la ndoa, we service each other. No, you service him, you will service each other. Tunahudumiana, kwa hiyo tunashirikiana. Ndio maana love is two way traffic and sex is two way traffic. Ndio maana sio vizuri kufurahisha tu mwenzako, ni vizuri kufurahishana. So kila mmoja ana mahitaji yake, na ni vizuri mjifunze kumeet mahitaji ya mwenzako. Unapokuwa kwenye ile tendo, ufahamu mahitaji ya mwingine ili uweze kuyameet. Na nimezungumza hata hapa kwenye YouTube, mahitaji ya mwanaume kwenye tendo la ndoa, mahitaji ya mwanamke kwenye tendo la ndoa. Jifunze kumeet mahitaji yake, mhudumiane kwa ajili ya ushirikiano. Jihudumie ndio, lakini umhudumie mwenzake. Na mimi najihudumia, lakini namhudumia pia na mwenzangu. Mambo haya manne mkiyaelewa, ninakuhakikishia, I guarantee you, mtafurahia tendo la ndoa. Naitwa Dr. Chris Mauki.